Ulio katika neno lako, e Bwana, ukatuguse maisha yetu na kuhuisha ndoa zetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo Takatifu sura ya 19 na mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Mkija kwenye ibada za harusi ya mji na Biblia, hii ndio ndoa sasa. Hayo mambo mengine yote hayo sio ndoa. Ndoa ndio hii sasa. Sawa sawa, eh? Hayo mengine yote hayo sio ndoa. Hii ndio ndoa. Anasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi sikia maneno haya, aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hii passage imeanza na swali la Mafarisayo kwa Yesu Kristo. Wanamuuliza kwamba ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu iwayo yoyote ile, kwa sababu kulikuwa hakuna uaminifu. Na mimi somo langu nimelipa kichwa kinachosema maisha ya uaminifu katika ndoa. Kulikuwa hakuna uaminifu. Kwa hiyo mtu anaoa leo, kesho anaacha. Anaoa leo, anasumbua watu, watu wanachanga, wanajichosha, baada ya mwezi mmoja ndoa haipo. Ndoa haipo. Wakamuuliza Yesu, wanatafuta uhalali wa kuwa wanaoa na kuacha, wanaolewa na kuacha kwa Bwana Yesu. Yesu anawajibu very technical. Anawaambia, kwani hamkusoma? Maana yake mlipaswa kuwa mmesoma na mnaelewa. Mnaniulizaje swali la kinafiki? Swali la kutaka nihalalishe uovu wenu. Hamkusoma mpaka mnafunga ndoa, hamkujua? Anaambia imeandikwa kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili hawawi wawili tena, wanakuwa mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Maana yake ndoa ni kitu ambacho kimekusudiwa kuwa cha kudumu. Cha kudumu. Sasa maisha ya uaminifu katika ndoa. Uaminifu ni kitu muhimu sana katika kufanya ndoa idumu. Kitu muhimu sana. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosekana uaminifu. Mama sio mwaminifu au baba sio mwaminifu, mwanaume sio mwaminifu au mwanamke sio mwaminifu. Matokeo yake ndoa nyingi wanaoana ndani ya mwezi imekatika, ndani ya mwaka imekatika. Hilo sio kusudio la Mungu. Lazima ujue kwamba kuna tatizo mahali. Sasa ili kuwatengenezea wanadamu mazingira ya kuwa waaminifu katika ndoa zao, Mungu aliiweka ndoa katika agano na sio katika mkataba.
Mungu alidesign ndoa akaiweka katika agano, katika agano. Na ukimwangalia Mungu mahusiano yake na watu wake, soma Biblia vizuri, ni mahusiano ya kiagano, sio ya kimkataba.